Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na mjadala wetu ulio mbele yetu, bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tutaanza na Mheshimiwa Almas Athuman Maige, atafuatiwa na Mheshimiwa Maida Hamad Abdallah, Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kuniruhusu nichangie hoja hii ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya bajeti ya mwaka 2023 na 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitajikita kwenye jambo moja tu la kujaribu kuelezea sekta ya ulinzi binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani private security industry. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ilianzishwa huko Ulaya miaka mingi iliyopita, lakini ilianzishwa baada ya kuwa na sheria zake zote na kanuni zake, ndipo wenzetu wale wakaanzisha hii sheria. Lakini sheria hii ya ulinzi binafsi hapa kwetu Tanzania, sekta hii ya ulinzi binafsi hapa Tanzania imeanza mwaka 1980, yani miaka 43 iliyopita, na hapakuwa na sera wala sheria wala GN. Na sekta hii inafanya kazi chini ya mwavuli wa ulinzi wa raia na mali zao na wakishirikiana na jeshi la polisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii inafanya kazi zifuatazo. Kwanza, ulinzi wa watu, yani manned guarding, lakini vile vile kusindikiza hela na cash in transit, lakini ulinzi wa mitambo, security installation kama hapa tunaiona hapa bungeni, lakini pia huduma za zimamoto, yani fire rescue, upelelezi binafsi, yani private investigation, lakini ulinzi wa watu binafsi ambao unaitwa bodyguard au kifupi bouncers. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta sasa imeajiri ajira karibu 450,000 nchi nzima, na hili ni jeshi kubwa sana, inasaidia sana kupata kodi, lakini pia imesaidia ajira kwa vijana wetu. Lakini yako sasa makampuni 2000 na zaidi, na ilipoanza mwaka 80 ilikuwa na kampuni mbili tu. Lakini sheria inazotumia Mheshimiwa Mwenyekiti ni za kiraia, yani sheria ile ya BRELA ya usajili wa makampuni, lakini pia sheria ile ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria zote mbili ni za kiraia na hazifai kutumia kwenye sekta ya ulinzi binafsi, kwa sababu sekta ya ulinzi binafsi ni karibu jeshi. Kwanza wanavaa kijeshi, lakini vile vile wanafanya kazi zile zile kama za polisi, yani kulinda raia na mali zao, lakini wanavaa sare za kijeshi. Na ilianzia wapi sekta ya ulinzi binafsi? Ilitokana na ombwe mwaka 80 wakati mheshimiwa aliyekuwepo IGP Philemon Mgaya alipomwomba mheshimiwa Rais wakati ule Mheshimiwa Mwinyi ili wapate fursa ya kulinda mali ambazo zilikuwa zimetaifishwa na Azimio la Arusha, wakarudishiwa wenyewe mwaka 80 na kuondoa mgambo au polisi waliokuwa wanalinda mali hizo. Kwa pakawa na ombi kubwa sana, hakuna sasa walinzi, na kwa vile ilikuwa haraka haraka, Mheshimiwa Rais Mwinyi akatoa ruksa ya kuanzisha sekta ya ulinzi, na ndipo akaja makampuni mawili la Group 4 na Ultimate Security. Lakini tangia hapo makampuni yamekuwa na kuendelea kufanya kazi ambazo nimezitaja hapo juu kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa limejitokeza, yako mapungufu makubwa na mengi kwa sekta hii binafsi kuendeshwa bila sheria, kanuni wala miongozo. Kwa hiyo hatuna sheria wala mamlaka. Kule nje kuna mamlaka yani Private Security Industry Authority kama vile EWURA kama vile TCRA na kadhalika. Kwa kukosekana mamlaka hizo, yani PSIA, Private Security Industry Authority, kampuni za ulinzi hazina madaraja. Ukitangaza kazi, kampuni yote inaomba kazi bila madaraja, tofauti na wakandarasi. Wakandarasi lazima uwe daraja la kwanza mpaka la saba. Kwa makampuni moja hayana ukandarasi, lakini makampuni ya ulinzi Hayatambuliwi na mashirika ya kigeni yanayokuja hapa kwa sababu hayana certification, hayana udhibiti. Kwa hiyo makampuni haya yanazurura tu na yanapata tabu sana. Ikitokea kazi kwa mfano kwenye gesi, kwenye oili, lakini pia kwenye migodi, lazima yajiunge na kampuni nyingine ya nje ili yapate kazi huko, na imekuwa hasara kubwa sana na kuduma kwa kampuni. Yako matukio mengine mabaya sana katika sekta hii kutokana na kutokuwepo sheria. Kwa mfano, mwenyekiti, walinzi kushtakiwa kwa mauaji. Watu wamevamia lindo na askari anabunduki akipiga akaua jambazi, anashtakiwa kwa mauaji. Wakati polisi wakipiga jambazi wanapongezwa na kupewa vyeo, lakini wote wanafanya kazi zile zile. Hii ni pungufu moja kubwa sana. Na bahati nyingine, wakati fulani hawa askari walinzi binafsi walitoka kwenye jeshi la polisi au jeshi la wananchi, wana vyeo vikubwa wale walinzi kuliko wale walinzi ambao wako pale pamoja. Lakini pili, wateja wa sekta kuumizwa na kukosa pa kukimbilia. Kwa hiyo wako watu sana waliajiri walinzi, lakini wakaumizwa. Walinzi kugeuka majambazi, wakawaibia wateja wao, lakini pia walinzi kuwadhulumu wateja. Kwa mfano wizi wa tawi la CRDB Azikiwe, mabilioni yalichukuliwa kwa mpango wa kupanga. Lakini pia kesi ya Kasusula, mnafahamu, alituma kwenda kuchukua dola milioni 2 akaondoka nazo kutoka airport Kasusula. Lakini wizi wa NBC Moshi, mabilioni yalichukuliwa. Walinzi wa shule ya sekondari ya wasichana huko Tabora, mchana wanalinda, usiku wanaenda wanaoibia wasichana, wakampiga mlinzi akafa. Lakini walinzi kuuawa malindoni huko Temeke, walinzi waliuawa pamoja na mlinzi mmoja wa polisi na mlinzi mmoja aliyekuwa sergeant mstaafu wa sekta ya ulinzi binafsi. Mambo mabaya yalitokea pale. Yule polisi aliyekuwa junior staff akalizikwa kwa bendera ya serikali, huyu wa sekta binafsi akatupwa kama maskini. Lakini pia tiba ya kasoro hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuanzisha sekta ya ulinzi binafsi iwe na sheria yake, iwe na mamlaka yake, Private Security Industry Authority. Na hii, mwenyekiti, itatokea tu kwa kuleta sheria ndani ya bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilileta sheria ya sekta hii hapa mwaka 1916 na serikali iliipenda sana ikaichukua sheria hiyo kwa mategemeo kwamba wangeileta haraka iwezekanavyo, lakini nashangaa mpaka leo haijaja. Kwa hiyo nimwambie waziri, nina mpango wa kuchukua kama shilingi niende nayo Uyui, aifuate huko Tabora Uyui, ili atueleze. Nataka tu commitment ya serikali, serikali itoe ahadi lini sheria hii itakuja. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa muda wako. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Maige.